Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Huenda kwa mfululizo wa wiki hii nzima majina pekee ambayo yatatajwa sana mitandaoni itakuwa ni Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, Tiffah ama Nillan, kwa sababu ni familia ambayo sasa imeungana. Hii ni mara baada ya mwanamama Zari the Boss Lady kutia timu na kufika Bongo Tanzania, kitu ambacho watu walikuwa wanadhani labda itakuwa ngumu sana na ilikuwa muda mrefu sasa mwanamama alikuwa hajaonekana. Lakini pia Tiffah pamoja na Nillan, watoto wa Diamond Platnumz, walikuwa na muda sana hawajafika Bongo. So baada ya kufika, hiyo ndo talk of the town right now, hiyo ndo story kubwa sana ambayo ina trend tao, so inabidi uifahamu pia uweze kujua mengi kuhusiana na hivyo. Lakini labda kama wewe umejiuliza kama ambavyo wengi hujiuliza pia, sababu kubwa ya Zari the Boss Lady kuja Bongo ni nini? Lakini pia atakaa kwa muda gani? Umeona? Je, sababu ya kuwaleta watoto pia nani alichangia zaidi? Majibu ya maswali yote hayo tunayo pia katika exclusive ambayo tulifanya na Zari the Boss Lady, na tumeona si kiasi kama tutakuletea kuna Mwendo Kasi update. Mimi naitwa Kide the Best, KIDDE the Best. Asante sana kuendelea kutuchagua. Sisi ni Mwendokasi TV. Usisahau pia kusubscribe hapo chini ili kuwa wa kwanza kabisa kupata matukio yote yanapokuwa yamepandishwa. Pia kuanzia siku ya jana, yani jana usiku kuamkia leo, pia posti zote mitandaoni ambazo tutakuwa tunazishuhudia pia nadhani umeshazishuhudia zinakuwa zinahusisha Diamond, Zari, lakini pia Nillan pamoja na Tiffah, familia ambayo kiukweli kabisa imeonekana kuwa ni familia yenye nguvu sana na yenye ushawishi mkubwa sana, ukizingatia kwamba watu hawa basi wana historia. Inabidi ufahamu tu kwamba mara baada tu ya Zari kufika airport alikutana na waandishi na tukawa na mengi sana ya kuzungumza naye kuweza kujua what's going on na safari yao ilikuwaje, lakini pia harakati zikoje yanayosemwa mitandaoni. Pia tunafahamu wengi pia walikuwa wameshalizungumzia hili na wakatamani sana pia kufahamu mengi sana kuhusiana na wao, so tukafikisha sisi ya kwetu ili tuweze kuyapatia majibu mawili matatu. Inabidi ufahamu kwamba sababu kubwa ya Zari kufika Bongo Tanzania kwanza ilikuwa ni swala lile ambalo ni la watoto. Umeona issue ya watoto ndio imemfanya moja kwa moja aweze kufika Bongo Tanzania, na nafikiri ushawishi mkubwa ulianzia kwanza kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Tuliweza kuona mara kwa mara alikuwa akiposti wajukuu zake, hususan Tiffah, ambapo tunafahamu kwamba Tiffah ndo kipenzi chake bana. Umeona ni hiyo haijifichi na huwa huwezi ukapindisha pindisha. Mama Dangote ameonekana kuwa na mahaba sana na mjukuu wake wa kwanza kabisa kwa Diamond Platnumz aliyempata na Zari anayefahamika kama Tiffah. So watu wakasema haya mahaba yanakuwaje kuwaje, lakini dalili za wao kutua Bongo zilianza kuonekana hapo hapo pia kwenye posts mbalimbali ambazo Mama Dangote alikuwa akiziposti, na hata taarifa ya watu kuverify kwamba Zari anakuja Bongo basi ilikuwa ni kupitia hapo hapo kwa Mama Dangote, the way ambavyo wanapimwa tukaona na nini, video zinakuwa nyingi na nini, so watu wakasema yes, hawa watu wanatua. Wengine hawakuamini, so mpaka baada ya Zari kuonekana airport ndio ikawa story kubwa sana kwa siku ya jana, na leo pia mwendelezo tunakuletea pia. So Zari, moja kati ya majibu ya maswali mengi ambayo ameyajibu pia ni kuhusiana na why amefika Bongo na nani ambaye alishawishi zaidi ya kuweza kuwaleta watoto, na jibu lake lilikuwa simple tu, inabidi ufahamu pia. Anasema ushawishi mkubwa wa watoto kuja Bongo ulifanywa na watoto wenyewe kumsumbua sana sana sana, wanamhitaji kumuona baba yao, umeona, na mara kwa mara tulikuwa tukiona hata clip ambazo Tiffah labda anaongea, umeona, anaambia daddy hivi na hivi, so inaonekana ni watoto ambao wamekuwa wakimpenda sana baba yao na mara kwa mara wamekuwa wakiongea naye kupitia video call, umeona. So watoto ndo wamemsumbua sana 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 wakitamani kumuona baba yao. Lakini mbali na watoto tu, anadai kwamba cha kushangaza watu wengi pia labda ambacho hawakifahamu, anadai kwamba Diamond Platnumz pia ilikuwa ni sababu ya watoto hawa kuletwa Bongo, umeona, kwa sababu naye pia alikuwa anaonyesha jinsi gani ambavyo ana hamu ya kuwa na watoto wake, ana hamu ya kukaa nao, yani ile na nini. So kitu ambacho kimeshangaza wengi pia, so, oh, kumbe Diamond Platnumz na mambo yote ambayo watu walikuwa wanayapitia na nini, umeona, lakini still alikuwa ana force sana na kulazimisha watoto hawa waweze kuja. So sababu ni watoto wenyewe, lakini sababu kubwa pia ni babao, kwa sababu alikuwa anahitaji watoto wake. So sikilize pia Zari katika hii interview ambavyo aliweza kujibu swali hilo, na hapa natolea ufafanuzi.
Asante. Asante. Okay, I wasn't expecting this. Asante sana.
Surprise. How was your flight?
It was good. It was very good. Very tiring because of the kids, but it was good. Come here.
Pole sana.
Come here. Come close to mommy.
Ulimisi nini Bongo, Mama T?
I think the food. I miss the food. Yeah. Tiffah, come here.
Come close to mommy. I miss the food.
Na watoto walikuwa wanasema wanatamani kuja kuona nini Tanzania tena.
I think Bibi and Papa. Yeah, everyone is like, I want to see Bibi, I want to see Papa.
Okay.
Yeah.
Watanzania wanakusubiri sana kwa hamu toka ulivyotease unawaleta watoto nyumbani kwao. Unawaambia nini?
I don't know, to go home. I think that's what it is. Yeah, there's a whole lot of things happening on social media. Lakini, I think for me, I just brought the kids because the father wants to see them, and hakuweza kukuja because I think he's got a whole lot of things lined up for him.
Okay.
So yeah.
Ni kwa kiasi gani watoto walikuwa wanakusumbua kutaka kumuona baba yao?
Sio sana, but I think it's him. He really wants to see the kids. Yeah, he really misses them. I mean, it's been 2 years, so it's understandable.
Okay. Baada ya watu kusikia ujio wako, maswali mengi ambayo walikuwa nayo ni kwamba Zari atafikia wapi?
Yeah.
Zari atafikia nyumbani kwa Diamond au Zari atafikia wapi? Lakini pia Zari atakaa Tanzania kwa muda gani?
Kuna kitu, I think there's one thing about Africans, what we don't understand. Hatuelewi what is called co-parenting. Naweza kuja kama, even if he's got somebody, I can still come because it's home for the kids, regardless of what happened between us, because we are co-parenting. Watu wengine wanasema, oh, atafikia kwake, sijui amerudiana vitu. No, but I'm just here for the kids, and we're just looking forward to have a good time with the kids. That's all.
Okay, wengi walizani labda ndo Mama T karudiana na Diamond.
No, I'm just here for the kids, just to say I'm here for the kids, yeah.
Okay.
And he's also obviously having the same aspect.
Utakaa hapa kwa muda gani?
Hatujui. We don't know, but
Watu wanauliza kwamba Zari, ukitoka hapa unaenda kwa Diamond ama utaenda kukaa hotelini?
either way, like nishasema, whether I'm going to stay at the hotel or I'm going to be home, we just co-parenting. Hata nikikaa nyumbani, sio lazima that, you know, something it's okay or whatever. Yeah, so it's so hot in there.
Joto.
Yeah.
Umetoka kwenye baridi.
Yeah.
Ulimisi nini Zari Tanzania?
Huh?
Ulimisi nini Tanzania?
The food. The food, asanteni.
Sawa, karibu sana.
Kuna waya hapa. Oh, happy to see Papa. How are you feeling?
Swali lingine ambalo wengi walitamani pia kulijua na kulifahamu pia ilikuwa ni sasa wamefika Bongo na tayari wameshatua katika ardhi hapo, umeona, ya JPM. Inakuwaje? Step ya kwanza watafikia wapi? Umeona eh? Kwa sababu watu wanatamani kuona sasa itakuwaje, wanafikia wapi na nini, swali ambalo si la kizushi lakini lina make sense, umeona, kwa sababu hili inabidi watu walifahamu, sababu tunafahamu pia mawasiliano ama mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Zari ilikuwa si mahusiano fulani ambayo ni mazuri kihivyo, kwa sababu ya ups and downs ambazo wanapitia watu hawa. So kuhusiana na hilo, Zari alidai tu kwamba hapa ni nyumbani, umeona, ni nyumbani na si tu kwao, umeona, bali kwa watoto pia hapa ni nyumbani kwao, so watafikia popote ambapo wataweza kufikia, umeona. Lakini zile perceptions za watu vichwani kuhusiana na je, ni kweli wamerudiana na Diamond Platnumz kutokana na ukaribu ambao umeonekana katikati, lakini pia mambo mengi ambayo Zari ameshayafanya, kuweka plate number ya babalao kwenye gari yake, umeona kumshukuru Baba T kwa kuweza kumtop up, pia kuweza kununua gari kipindi kile, umeona. So mambo mengi ambayo hapa katikati amepitia, watu wakahisi hawa watu labda wamesharudiana. So amesema kwamba kati akilijibu hilo la kufikia wapi, yeye akadai tu kwamba watafikia popote kwa sababu hapa ni nyumbani kwao, hususan watoto, lakini pia kuhusu watu kuzungumza, umeona kwamba sijui yeye na Baba T hivi na hivyo wamerudiana. No, hawajarudiana kusema kwamba wamerudiana, lakini hawa ni wazazi ambao lazima washirikiane katika malezi. So haya mengine nafikiri yatafuata huko huko, anything can happen at any time. Hayo nimeongezea mimi. Msikilize afadhali Zari akitolea ufafanuzi swala hili hapo hivi kwenye exclusive tuliofanya naye kupitia Mwendokasi TV.
Kuna kitu, I think there's one thing about Africans, what we don't understand. Hatuelewi what is called co-parenting. Naweza kuja kama, even if he's got somebody, I can still come because it's home for the kids, regardless of what happened between us, because we are co-parenting. Watu wengine wanasema, oh, atafikia kwake, sijui amerudiana vitu. No, but I'm just here for the kids, and we're just looking forward to have a good time with the kids. That's all.
Okay, wengi walizani labda ndo Mama T karudiana na Diamond.
No, I'm just here for the kids, just to say I'm here for the kids, yeah.
Okay.
And he's also obviously having the same aspect.
Utakaa hapa kwa muda gani?
Hatujui. We don't know, but
Watu wanauliza kwamba Zari, ukitoka hapa unaenda kwa Diamond ama utaenda kukaa hotelini?
either way, like nishasema, whether I'm going to stay at the hotel or I'm going to be home, we just co-parenting. Hata nikikaa nyumbani, sio lazima that, you know, something it's okay or whatever. Yeah, so It's so hot in there.
Joto.
Yeah.
Umetoka kwenye baridi.
Yeah.
Ulimisi nini Zari Tanzania?
Huh?
Ulimisi nini Tanzania?
The food. The food, asanteni.
Mbali na vingi ambavyo wanadhani kwamba labda Zari alikuwa anavifikiria na nini na nini, wewe pia unaweza kuwa unajiuliza pia kuhusiana na kitu gani ambacho amemiss zaidi Bongo. Zari pia amefunguka kadai kwamba bana Bongo amemiss vyakula bana. Sasa sijui vile vya kupikiwa na Mama Dangote sijui vya kupika mwenyewe ukweni, I don't know, lakini amemiss sana vyakula. Umeona, yani kitu ambacho akawa amemiss ile kinoma noma, lakini hata mapokezi yake pia inaonekana pia Zari hata kama hakutamka wazi, lakini kwa akili yangu mimi nawaza Zari pia alikuwa amemiss Diamond kama baba, sijui maana yale kumbato ndo kitu ambacho kinatembea sasa hivi zaidi mitandaoni, lile kumbato ambalo Diamond alikuwa aliamua kumpatia pale Zari, na ilikuwa ni mara baada ya Zari kumuuliza pale Baba T, you good? Umeona, so wakati wanapokeana bana, nahisi kama jana kuna watu wametumia Panado, umeona, ili waweze kulala, wametumia dawa za usingizi, maana ilikuwa ni noma mpaka kufikia mida ya saa 7 usiku. Posti zinazotembea mitandaoni ni kuhusiana na Zari the Boss Lady, na hope ulizipata vizuri pia kupitia Instagram account yetu, kwa sababu tulikuwa bumper to bumper kukuletea kila update kuhusiana na ujio wa Zari Tanzania, ujio wa Tiffah Dangote Tanzania, ujio wa Nillan Tanzania. So hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kuteka sana hisia za mashabiki wengi Tanzania ambao bado wanatamani kufahamu mengi kuhusiana na hii couple. Na video ya kwanza kabisa kuingia mtandaoni walipofika nyumbani basi ni video ambayo Diamond Platnumz alikuwa akioga na watoto wake. Umeona eh? Akioga na Tiffah pamoja na Nillan, na ilikuwa ni nyumbani pale katika kaswimming fulani hivi na nini, jacuzzi. Alafu kwa mbali ilikuwa inasikika sauti ya Mama T. So hawa watu bana wamefika vizuri, wameshafika. Mlipokuwa mnaulizia watafikia wapi bana, simshapata jibu eh? Subiri mapicha mengine tuendelea kukuletea uweze kuyajua zaidi. Umeona? So hiyo ni baadhi ya mambo ambayo labda uyafahamu pia kuhusiana na Zari the Boss Lady kufika Bongo, na hiyo ndo sababu kubwa ya kuja Bongo, si kibiashara wala nini, it's all about family. Kwa sababu ni familia bana, familia ipo tu, yani nyewe mfanye juu chini, mfanye nini, familia yenyewe itaendelea kuwepo. Umeona, muda atakaokaa na nini ni muda ambao haujulikani bado, na tutafahamu tu. Acha tuendelee kufuatilia tuweze kuyaona, tuweze kuyajua pia. Naona maoni ni mengi sana na natamani kuendelea kuyasikiliza pia mtandaoni hapo chini. Unaweza ukatuambia pia wewe umechukuliaje ujio wa Zari the Boss Lady mpaka sasa hivi, na nini mtazamo wako katika haya yote ambayo amezungumza, ama katika picha tunaloliona katika mapokezi haya pia na mambo ambayo yataendelea. Unadhani what's next? Kipi kinafuata? Bado hatujaona kauli ya Mama Dangote, hatujui itakuwaje, maana furaha yake sipatii picha. Yaani cha kufanya sasa hivi ni kuwasha notification zako kupitia YouTube hapo, basi subscribe ili upate notification, lakini kupitia Instagram hakikisha unatu follow, lakini si mbaya pia uka open notification ili wa kwanza kabisa unapoposti chochote basi uweze kukipata wa kwanza kabisa. Usisahau ku like, kushare, kucomment na kusubscribe, ni muhimu sana kwenye YouTube channel yetu hapo chini, lakini pia usisahau kutufuata kupitia Instagram, tunatumia Mwendokasi TV as well as Facebook. Mimi naitwa Kide the Best, KIDDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. This is Mwendo Kasi Update. Big shout out to my producer anaitwa Director MK.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.